Na mwanzo ilikuwa ni unajua, ukiachana na ishu ya kufunda, mwanzo nilikuwa naelimisha tu kawaida, naelimisha wanawake, wanaume, watu waliopo kwenye ndoa.
Mm. Mm.
Sasa ikafika stage nikaona kuna umuhimu wa watu kupewa ile elimu ya ndani ambayo kipindi cha zamani ilikuwepo imetawala sana, sasa hivi haipo. Yaani utamaduni ni kama vile umewekwa pembeni.
Na wewe ulipata hayo madini kutoka wapi?
Haya madini ni madini ambayo kwanza hupati sehemu nyingine yeyote, ni madini ya ndani zaidi, umenielewa?
Eh.
Na ni madini ambayo wengine wakiyahitaji lazima wayalipie.
Au sio? Kwa hiyo huwezi kutuambia wapi ulipoenda kupikwa.
Ni Mungu tu mwenyewe, ni Mungu tunajikuta tunazungumza hiki na kweli kipo.
Mm. Lakini Ibrah, wewe una mke? Maana anasema ukiweza kumfunda mtu nawe uwe na utulivu.
Ya, ninaye, nina mke na mtoto.
Okay. Yeah. Tunaona sasa hivi kungwi, baadhi yao wengine wanaita masomo, hawana ndoa lakini wanatoa hilo darasa.
Ni kweli.
Unazungumziaje hilo?
Sasa kimsingi si jambo la busara sana, kwa sababu unapotaka kumwelimisha mtu basi kitu cha kwanza wewe uwe mfano wa kuigwa.
Mm. Mm-hmm.
Sasa kama unamfunda mtu halafu wewe mwenyewe umeachika kwenye ndoa, tafsiri yake kuna hatihati na huyo mwali kwenda kufanyeje, kwenda kuiharibu ndoa yake. Japo sio wote, ni 10 kwa 1, lakini asilimia ya wengi tunaangalia bwana fulani ameishi vipi, au ndoa ya fulani ikoje?
Mm. Mm.
Huyo kungu mwenyewe kaachika, mimi ni nani nisiachike?
Sawa bwana, tuje kwenye mada yetu kuu hasa ambayo imetufanya tukupigie hapa kwa siku ya leo. Nini hasa kinasababisha baadhi ya wanandoa kugombana na wakwe zao? Yaani wengine wanagombana kweli kweli mpaka wanashikana ngumi.
Zipo sababu chache, lakini naweza nikazungumzia hizo chache kulingana na hizo sababu.
Mm.
Kwanza kabisa, mazoea. Hakuna kitu kibaya kama mazoea, na hii ndio nawaambiaga hata wali wangu, kwenye ndoa usilete mazoea.
Okay.
Sio umetoka nyumbani kwenu ukaenda kwa mwanaume ukaenda na mazoea. Hapana, mazoea yako yaache nyumbani kwako. Sasa unakuta baadhi ya wanandoa tayari yeye anatengeneza mazoea ambayo hata kwa mama mkwe, kwa mawifi, kwa mashoga, kiasi kwamba mtu ana uwezo wa kuingilia ndoa yake, hana mipaka ya ndoa yake.
Mm.
Kwa hiyo mazoea pia ni mdudu mbaya ambayo yanaleta changamoto sana, hasa kwa familia zetu, na hasa ukimpata mwanaume ambaye pengine hana msimamo, anasikiliza sana ndugu au wazazi.
Mm.
Ehe, unakuta sasa badala kukukingia kifua yeye anakuacha uharibikiwe, uchukiwe hivyo. Unakuta mwanzo wa ndoa mna maisha mazuri, mnafurahi, mnacheka, mnapika pamoja, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda changamoto ndio inaanzia hapo. Pengine unaweza ukashangaa, mwanaume tu amerudi amekupa kimfuko, labda amjisikii kupika, bwana mke, nimerudi na kifuko, tumeingia chumbani, mama mkwe tayari kashaanza kuvimba, anahisi labda mtoto wake mapenzi yapo kwa mkewe zaidi kuliko kwa mzazi wake.
Mm.
Kwa hiyo unakuta sasa chuki na visababu vinaanzia hapo.
Na unaposema mazoea unamaanisha nini? Kwamba huyu sasa mwanamke kwa maana ya mke au mume asizoeane na wakwe zake?
Yaani nikizungumzia mazoea ni mtu kutotambua mipaka yake.
Mm. Mm-hmm.
Ehe, bana Zaituni una mipaka 1, 2, 3, 4.
Mm.
Bana mumeo ana mipaka 1, 2, 3, 4. Sasa unakuta unafanya mambo ambayo ni kuvuka ile mipaka kama mazoea.
Okay.
Yaani unakuta kuna mwanamke mwingine anapiga stori na mama mkwe wake kama vile shoga yake, kiasi kwamba mpaka ishu ya michepuko wanahadithiana.
Ah.
Yeah.
Hehe.
Sasa mama mkwe kama huyo atakuheshimu?
Uh-huh.
Kwa hiyo hayo ni mazoea, yani unavuka mipaka.
Mm.
Yani mama mkwe unamfanya kama vile shoga yako. Mimi namuweza yule mama yangu mkwe. Hana shida.
Mm. Kwa hiyo kumbe hivyo bwana, watu wanafanya lakini wanakosea.
Yeah, watu wanakosea ya. Tengeneza mipaka. Hata mawifi pia, mawifi cheka nao lakini usiwaamini.
Hatari kweli kweli. Sasa kuna ile ambayo unakuta nyie wanandoa mnakaa hapo hapo ukweni. Huyu mke na mume wanapaswa kuishi vipi kwenye hali kama hiyo?
Sasa inategemea unaishi kwa muda fulani ama ndio maisha kabisa ya mwanzo mpaka mwisho wa maisha yako, kwa sababu kama una malengo
Mm. Mm. Kuna wengine wanakaa hapo, yani ndo haijulikani mnaondoka lini.
sasa. Hao ni wanandoa ambao tayari wamefeli halafu hawajiongezi.
Mm. Mm.
Unajua hakuna ndugu ambaye anapenda kula vibaya.
Okay.
Sasa Wewe unapoona kila siku vichipsi chipsi, sisi tunashindia maandazi na chapati, kidogo hii changamoto lazima chuki iwepo.
Kwa mtihani.
Ehe. Alafu pia kukaa pamoja sio kitu kibaya, ila tunarudi tena kwenye mipaka. Unakuta mnakaa pamoja, lakini kila mtu anapika chombo chake.
Mm.
Sasa wewe utapika waliwali, mwenzako anakuja anapika kiugali ugali. Ya. Wewe una nyama ya mbuzi, nyama ya kuku, kila siku unabadilisha nyama.
Mm.
Sisi huku dagaa, kachumbari, tembele, unahisi hautojengewa chuki?
Hapo inakuwa mtihani. Hivi huwa mnawafunda na wanaume kweli kwenye hizi ndoa? Maana mara nyingi huwa tunaona tu wanawake ndo wanafundwa, wanapewa darasa la kutosha, lakini wanaume kwa kiasi kidogo sana.
Wanaume wanafundwa tena, na mimi huwaga nahamasishaga sana wanaume kupata elimu.
Mm.
Ehe, unajua wanaume wengi wamepitia kwenye jando wakiwa wadogo.
Mm.
Jando sio kwenda tu kufanyiwa tohara, hapana. Tohara na jando ni vitu viwili tofauti, ingawa unaweza ukafanyiwa tohara ukapewa na jando. Mwanaume anarudi nyumbani kwa mkewe, yeye anaingia tu apigi hodi. Mwanaume anakuta kitu kimepikwa pale, yeye anafunua tu sufuria kutaka kuangalia kimepikwa nini, ni usungo.
He, kumbe kuna kupiga hodi.
Kuna hiyo lazima upige, mwanaume yenda jando lazima apige hodi kuingia kwa mkewe, hata kama ni kwako.
Ah, toba, ehe.
Ehe. Sasa mwanaume mwingine unakuta mkewe kapika, anataka kufunua, aangalie amepika nini, ni usungo.
Eh, mm,
Kwa wanaume wanapaswa pia wapewe mafunzo, na mwanaume anapewa mafunzo, anakaa anafunzwa, anaenda kuogeshwa, mambo ni mengi.
mm. Kwa hiyo wewe ukipewa maharusi unahakikisha wote wanapewa darasa hilo.
Ya mimi waga na nikipewaga mwali wangu nawambiaga basi tenga hata siku mbili moja hivi mumeo aje pia, kwa sababu mimi nitakufundisha, nenda kafanye hiki hiki.
Mm.
Mwanaume mwingine hana uelewa huo, ukimfanyia naona mbona kama unataka kuniroga.